Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Manyara imekabidhi vifaa mbalimbali na mahitaji kwa watoto njiti waliozaliwa katika hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Manyara, ambapo lengo ni kusherekea kilele cha wiki ya mlipa kodi. Akikabidhi misaada hiyo, meneja wa TRA mkoani Manyara amesema lengo ni kusherekea wiki ya mlipa kodi pamoja na kurejesha tabasamu katika jamii, huku akiwataka wananchi na walipa kodi kuendelea kutoa ushirikiano kwa mamlaka hiyo katika kukusanya mapato ya serikali.
Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania Mkoa wa Manyara, leo tuko katika hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Manyara tukija kuunga juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tumekuja kwa ajili ya watoto njiti, watoto ambao wamezaliwa na uzito mdogo kabla ya muda wao, lakini pia na wagonjwa wengine. Kubwa hasa kama ambavyo nimesema kwamba Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Manyara tunaadhimisha, tuko na kilele cha siku ya mlipa kodi, Taxpayers Appreciation Day. Na tukaona kwamba tuanze na kutembelea wenzetu wa hospitali hii kama nilivyosema, kuunga jitihada, lakini pia na sisi tumeguswa na kazi ambao wanaifanya.
Sasa hiki mnachoenda kukifanya, naamini ni kitu ambacho yani mnaweka alama ambayo inagusa wengi, sio tu yule mgonjwa, hata mtoa huduma. Kwa kuna wakati tunapata faraja kubwa sana, tunatembelewa na viongozi na kundi kubwa kama hili. Kwa hiyo mimi kipekee kwa niaba ya kaimu mganga mfawidhi hospitali ya Rufaa mkoa wa Manyara ni washukuru na niendelee kuwaomba muendelee kutukumbuka na tuone ni sehemu ya juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha basi huduma za afya zinafikiwa na kila mtu.
Katika hatua nyingine pia, mamlaka hiyo imekabidhi vitu mbalimbali yakiwemo magodoro, vifaa vya kufanyia usafi katika kituo cha kulelea wazee kilichopo Sarame, kijiji cha Magugu wilayani Babati mkoani Manyara, kinachokaliwa na wazee wasiojiweza.
Lakini tumefanikiwa leo hii kuweza kuwaletea magodoro 7 ambayo hayapitishi maji, lakini pia tumeweza kuwaletea mashine ya kufulia nguo, kwa sababu tunaamini wakati mwingine nguvu na zenyewe zimepungua, lakini ukiwa na mashine ya kufulia nguo kwa maana ya kuimarisha sehemu ya usafi ya wazee wetu hawa kwa maana ya nguo na vitu vingine. Lakini pia tumekuja na vitu vingine vya usafi kama sabuni. Tumekuja pia na diapers kwa ajili ya wale ambao pengine wana changamoto usiku mtu hawezi kutoka, basi akivaa ile maanake analala vizuri na kuboresha mazingira kwa ujumla wake katika eneo hili la kituo hiki au taasisi hii. Kwa hiyo kwa kweli hasa kubwa ni hilo, tumeguswa na tukaona kwamba pengine na sisi kama mamlaka, kama sehemu ya jamii tuweze kurudisha kwenye jamii, na hasa leo tuliokumbuka wazee wetu ambao wako katika taasisi hii.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.